Yeah, karibu sana katika my YouTube channel. My name is FradoFx na leo nitaenda kujibu swali ambalo nimeulizwa hapa hapa YouTube na jamaa mmoja ambaye ameuliza kwamba yeye amejaribu kuweka pesa katika akaunti yake ya SKRILL kupitia NMB Mastercard. Okay? So before kwa watu wengine ambao hawafahamu SKRILL ni nini, SKRILL ni online account, ni kama sehemu ambapo unaweza ukahifadhi pesa yako, lakini pia unaweza ukaitumia hiyo account kuweka pesa kwa broker na kufanya manunuzi kwa maduka au online shops ambazo zinaruhusu SKRILL. Okay? Kwa hiyo mara nyingi SKRILL inafahamika kama sehemu ambapo unaweza ukaweka na kutoa pesa kwa broker, especially kwa sisi ma forex traders. Okay, that is SKRILL. Na njia rahisi ya kuweka pesa katika akaunti yako ya SKRILL ni kwa kutumia njia ya benki. Okay, njia ya benki unaweza ukatumia benki ambayo naamini kabisa kwenye mambo ya online iko vizuri. Sasa benki nyingi sana hapa, kwa mfano huyu ambaye anasema ametumia NMB, always watu wasiwashauri sana unapokuwa unataka kuweka pesa katika SKRILL account yako, usitumie hizi benki ambazo ni local banks, okay? Hizi kwa mfano NMB, NBC, okay? Hata CRDB, okay? So unachotakiwa kufanya, unatakiwa kuwa na international banks, benki ambazo zimetoka nje zimekuja hapa, kwa sababu wale tayari wanakuwa hata huko walikotoka hivi vitu wanavifahamu, okay? Wana experience nazo, so wanakuwa hawana restriction because wanafahamu dunia inaelekea wapi. Sijasema kwamba hizi benki zingine hazifahamu, lakini hizi benki nyingine mara nyingi zinakuwa na I don't know, sijui wanakuwa na nini, lakini hawaruhusu sana. Lakini kitu kingine, kwa sababu huyu mtu katumia NMB Mastercard, ni kwamba most of the brokers, most ya makampuni mengi, nadhani Mastercard, kwa sababu Mastercard ni kampuni tofauti na Visa, okay? Na I think Mastercard wana sheria fulani nyingi sana ambazo zinafanya brokers wengi wasifanye nao kazi. Nadhani ni kitu kama hicho. Watakuwa na some restrictions, a lot of restrictions, kwa sababu brokers wengi njia ya Mastercard haipo ukilinganisha na Visa, okay? Ukilinganisha nimesema. So ukilinganisha na Visa, Visa kidogo inakuwa easy to use ukilinganisha na zingine. Kwa mfano ukiwa unamtumia broker kama Deriv au Binance, na kushauri usitumie Mastercard. Kuna watu wengine wanajichanganya kabisa, ndo wanatumia hizi kama M-Pesa Mastercard. M-Pesa Mastercard yenyewe ni kwa ajili ya manunuzi. Kwa hiyo sasa manunuzi, unaponunua kitu, maana yake ukiambiwa maybe unataka kununua gamepad, okay? Labda ukaambiwa ni dola 15. Kama ni dola 15, that means utatuma dola 15 itaenda, sio kwamba utakuwa unategemea kupata change kwamba pesa irudishwe. Unaona mpaka hapo? Kwa hiyo lazima ufahamu hicho. Unapokuwa unatumia M-Pesa Mastercard hautaweza kuitoa ile pesa katika SKRILL. Unapoweka pesa kwenye SKRILL, hiyo itakuwa umetoa sadaka. Okay, so don't use Mastercards unapokuwa unaweka pesa katika SKRILL. Tumia Visa. Huu ni ushauri wangu wa bure kabisa. Kwa hiyo jaribu kufungua accounts kwenye benki kama Barclays ambayo ni Absa sasa hivi. Jaribu kufungua benki kama FNB, UBA, hizo benki ambazo ni za nje. Nadhani hata Exim sijui inakubali, sijawahi kuitumia. Okay? Lakini hizo benki ambazo nimekutajia hizo, Absa au Barclays, then we have FNB, UBA and others. Hizo ndo benki ambazo SKRILL unaweka, yani hausumbuki kabisa because una experience nazo. Usumbuki hata kidogo. So that is the easiest way. So don't use Mastercard. Hizi nilizokuambia, tumia Visa, okay? Tumia Visa. Very simple. Don't complicate, okay? It's complicate. Ukitaka iwe easy, just do ambacho nimekwambia. Asante sana kwa kunisikiliza. Next time guys, see you.